Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kipindi hiki kuanza, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka saa hii ya jioni. Tunashukuru Bwana kwa kutupatia uzima huu tulio nao. Baba, tunakuomba na tunakusihi ukapate kuwa pamoja nasi tunapoendelea na kipindi hiki. Kagua Bwana mioyo yetu na uitakase, dhambi isije kusikika tena kwetu. Bwana, tupiganie. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 435, kanuni zinazoongoza katika ndoto na njozi, na hii ni sehemu ya tatu. Na fungu la maandiko linasema, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Isaya 8:20. Unashangaa mara mtu anakuambia atakayekuwa rais wa nchi hii ni Magufuli, atakayeshinda kwenye mpira kati ya Yanga na Simba ni Yanga. Hizo hazina tofauti na ubashiri. Yaani hawa watu wanaangalia upepo ukoje, alafu wakishaona Yanga imeshinda anasema nileteeni bahasha maana nilitabiri. Huo ni upagani. Lazima tuangalie ndoto na njozi zipi ambazo tunatakiwa kuzikubali. Tunaendelea na tulipoishia jana. Tuanze na kitu kinachoitwa The Signs of the Times, tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 1882. Asema mfumo wa kwanza wa serikali juu ya wanadamu ulianzishwa na Mungu mwenyewe na kumkiri yeye kama mkuu tu. Alifanya mapenzi yake yajulikane kwa amri zilizoandikwa na mafunuo.
Kwa ujumbe kwa watumishi wake waliochaguliwa, kwa ndoto, kwa ishara na maajabu. Angekuwa ameendelea kuwa mfalme wao kama wangeridhika kuwa na ulinzi wake kama baba. Nisikilizeni, tuingie kwenye kanuni. Mfumo wa kwanza wa serikali ya Mungu juu ya mwanadamu ambao ulikuwa kabla ya Biblia na roho ya kabla ya Biblia na roho ya unabii kuandikwa, Mungu alifanya mapenzi yake yajulikane zaidi kupitia mawasiliano yasiyo ya kawaida, yaani ndoto na njozi. Nasikia hapo jamani? Ndoto na njozi. Yaani kupitia ndoto na njozi ndiyo alikuwa anajifunua. Lakini hatuko tena chini ya aina hii ya serikali, na tuna Biblia na roho ya unabii. Biblia, Agano la Kale na Jipya. Roho ya unabii ni kama mafunuo ya Ellen G. White. Na sio kwamba Ellen G. White ndio nabii wetu wa mwisho, bado yanaendelea mpaka Kristo atakapokuja. Tuingie kwenye The Youth is Instructor tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 1894. Signs of the Times tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 1895. Anasema wadanganyaji hawa watakuja, na wakati wakidai kuwa wanafanya kazi maalum kwa ajili ya Mungu, wakati wakidai kuwa na utauwa wa juu zaidi, kuwa wametakaswa, kuona njozi na kuwa na ndoto, watakuwa wanafanya kazi ya adui na kukutikana wakivunja amri za Mungu. Mtu anatunza Jumapili anasema nimeonyeshwa. Nani alikudanganya? Mungu anajidhihirisha kwa mtu anayevunja amri za Mungu. Tunatakiwa kukesha na kuwaleta hawa wanaojifanya kwenye mtihani. Na mtihani wetu nasema na waende katika sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Je, tutafuata kwa dhati maonyo ya Kristo, ya Paulo na ya Yohana juu ya jambo hili na kutodanganywa kwa hila zilizotungwa na adui kwani Kristo amesema kwamba ishara na maajabu vitakavyofanywa na wadanganyifu hawa vitakuwa vikubwa sana kiasi kwamba kama ingewezekana vitawadanganya yumkini hata wateule, kwamba manabii wa uongo watafanya miujiza na ishara kiasi kwamba hata waumini wateule watadanganywa. Tuangalie kanuni. Namba 1, wale wadanganyaji kati yetu watadai kuwa wanafanya kazi ya Mungu na watakuwa na njozi na ndoto, lakini watakuwa wanafanya kazi ya adui. Namba 2, ndoto zote na njozi lazima zipimwe na Isaya 8:20. 3, watu wote wa Mungu wanatakiwa kuwa katika ulinzi wao ili wasije wakadanganywa na ndoto na njozi au na watu wale ambao wanazo. Namba 4, mojawapo ya njia ambazo shetani atajaribu kudanganya yumkini walio wateule itakuwa kupitia ndoto na njozi. Siwezi kusema kwamba ndoto ni za uongo, lakini tunabaki pale pale kwa kusema kwamba na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi au hakuna nuru ndani yao. Na maandiko yametuonya kwamba mtawajua kwa matunda yao, sio kwa kazi zao, matunda yao. Matunda yananena zaidi kuliko maneno. Anaweza kuwa anahubiri vizuri, anafanya miujiza, lakini ana mchepuko, mzinzi mkubwa. Huyo tunasema hapana, hapana. Nabii wa Mungu, filosofi yake, kauli mbiu yake, asema kwamba alikuwa tayari kufa kuliko kutenda dhambi hata moja. Kwa hiyo ukiona mtu ananena, lazima maisha yake ya aksi tabia ya Kristo. Manuscript Releases Volume 6 ukurasa 303 anasema, sipati nuru katika ndoto au katika njia yoyote nyingine ili kuhudumia mikutano ya makambi. Ninaomba kwa ajili ya nuru, siwezi kufuata nuru yoyote ya mwingine.
Mungu ataniongoza, itawafanya watu wetu vema kuwa bila kushughulika kwangu kipindi hiki. Kanuni: Mungu hatatuma ndoto na njozi kuarifu juu ya kwenda hapa au pale, isipokuwa tu kama ni mahali pa muhimu sana kwa ajili ya kazi yake na kweli. Hizi ndoto kwamba Yanga na Simba itashinda, hayo ni mambo ya kipuzipuzi, au rais fulani ndiye atakayeshinda. Wewe bwana, si wameingia kwenye kura kupiga siasa. Siasa nani alikwambia Mungu na siasa ni kama kaskazini na kusini? Kwa hiyo watabiri kama hao automatically ni watabiri wa shetani. 1888 Materials ukurasa wa 1243 hadi 1244, ambapo mjumbe wa Mungu anasema, ningesema kwa ndugu zetu wapendwa ambao wamekuwa na bidii kukubali kila kitu ambacho kilikuja katika sura ya njozi na ndoto, jihadharini msije mkanaswa katika mtego. Someni maonyo ambayo yametolewa na mkombozi wa ulimwengu kwa mitume wake ili kutolewa tena na wao kwa ulimwengu. Neno la Mungu ni kwamba neno la Mungu ni mwamba imara na tunaweza kusimika miguu yetu kwa usalama juu yake. Kila roho inatakiwa kupimwa. Kila imani na mafundisho lazima yapimwe kwa sheria na ushuhuda. Jihadharini mtu asije akawadanganya. Maonyo ya Kristo juu ya jambo hili yanahitajika kwa wakati huu, kwani madanganyifu na hadaa vitakuja kati yetu na vitaongezeka kadiri ambavyo tunakaribia mwisho. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka. Weka katika fikra kwamba majaribu ya aina hii lazima yaje juu yetu, sio tu kutoka nje, lakini kutoka ndani ya matabaka yetu wenyewe. Usalama wetu binafsi huo katika kujiweka wakifu kabisa kwa Mungu. Wale watakaotangaza ukweli katika upendo na katika udhihirisho wa Roho wako hatarini kufikiriwa kuwa wanajiamini kupita kiasi na wana misisimko. Mungu pekee ndiye anaweza kuwalinda watu wake kutoka katika mtego wa kujiamini na kushindwa kuhisi utegemezi juu yake muda kwa muda. Kuna wanaume na wanawake ambao watamwinua mjumbe juu kuliko ujumbe, ambao watamsifu na kumhimidi mjumbe wakisahau kwamba ni Mungu anayetenda kwa maajabu kupitia kwake kwa ajili ya utukufu wa jina lake mwenyewe. Wanatakiwa kumpatia Mungu sifa kutokana na kwamba roho nyingi zinapokea kupitia wakala wa kibinadamu maelekezo ambayo yanawafanya kuwa wenye hekima kwa ajili ya wokovu. Wanatakiwa kumpa utukufu Mungu kwa sababu wanaona kupitia tafsiri ya neno kutoka katika vinywa vya mjumbe vitu vya ajabu kutoka katika hazina hai. Wanajazwa na husuda na mioyo yao inachomwa ndani yao kama ilivyokuwa mioyo ya mitume kadiri ambavyo walisafiri kutoka Yerusalemu kwenda Emau pamoja na Mwokozi aliyesulubishwa na kufufuka, aliyefariji mioyo yao kadiri aliyofungua kwao maandiko. Aliwaonesha wao kwamba kukatishwa kwao tamaa kuhusiana na utume wake na kazi vilikuwa ndiyo dhamira ya unabii, na kwamba kila jambo mahususi lilikuwa limetimizwa. Wakati walipokuwa wamejifunza kwamba mmoja aliyekuwa ametembea na kuzungumza nao hakuwa mwingine zaidi ya Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu, wakaambiana wenyewe, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Kanuni tunazojifunza kutokana na kifungu hiki: usikubali kila kitu ambacho kinakuja katika sura ya ndoto na njozi, vinginevyo utajikwaa katika mtego. Namba 2, zijaribuni kila roho, kila imani na mafundisho na kila ndoto na njozi kwa Isaya 8:20. Na wenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa wao hapana asubuhi. Namba 3, Neno la Mungu ndiyo mwamba imara ambapo juu yake miguu yetu inatakiwa kusimama ikiwa salama. Yaani sio ndoto na njozi. Sijasema njozi na ndoto tusizisikilize. Uzipime. Kristo ametuonya sisi kwamba ndoto na njozi ambazo hazitoki kwa Mungu zitaendelea kuongezeka kati yetu kadiri tunavyokaribia mwisho. Na hadaa hizi zitakuja kupitia kwa ndugu zetu wenyewe na dada. Mmesikia hapo jamani, ndugu zetu wenyewe na dada. Tuende kwenye Christ Object Lessons ukurasa 356 hadi 357, ambapo anasema ni kwa uaminifu tu katika vitu vidogo vidogo ndipo roho inaweza kufundishwa kutenda kwa uelekevu chini ya majukumu makubwa zaidi. Mungu alimleta Danieli na wenzi wake katika ukaribu zaidi pamoja na watu wakuu wa Babeli, ili kusudi watu hawa makafiri waweze kujua kanuni za dini ya kweli. Katikati ya taifa la waabudu sanamu, Danieli alitakiwa kuwakilisha tabia ya Mungu. Ni namna gani aliweza kukamilishwa kwa nafasi ya dhamana kubwa kiasi hicho na heshima? Ilikuwa ni uaminifu wake katika mambo madogo ambayo yalitoa ukamilifu wa maisha yake yote. Alimheshimu Mungu katika majukumu madogo na Mungu alishirikiana pamoja naye. Kwa Danieli na wenzake, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto, au katika njozi zote na ndoto. Danieli 1:17. Kanuni tunayopata hapa ni nini? Kama sisi sio waaminifu katika mambo madogo, hatuwezi kutegemea Mungu kutukabidhi kwa dhamana mambo makubwa, hasa kwa ndoto na njozi. Yaani wewe unashindwa kuwa mwaminifu katika mambo madogo, afu eti Mungu akupatie njozi za kutuambia tufanye nini? Hasha, hasha. Ellen G. White Biography Volume 2 kurasa 242 hadi 243. Zingatia nukuu ya Ellen White. J.N. Loughborough alikuwa amekuja kwenye conference akiwa na msukumo wa kina kwamba angekwenda California, lakini hakuwa amefunua hili kwa mtu yeyote. Katika sio chini ya ndoto 20 alionekana kuwa anafanya kazi pale. Katika mkutano wachungaji walipewa nafasi kuelezea vile walivyopendelea kuhusiana na maeneo ambamo wangefanya kazi mwaka unaokuja. Baada ya wengi kuwa wamejieleza wenyewe, James White aliuliza, je, hakuna yeyote aliyekuwa na msukumo wa kufanya kazi katika eneo la California? Mpaka wakati huu Loughborough alikuwa amebaki kimya. Sasa alisimama na kunena juu ya msukumo wake na kujitoa kwa ajili ya kutumika kwake kule magharibi. Loughborough aliripoti juu ya kile kilichofuata. Kanuni: hata kama Loughborough alikuwa na ndoto 20 juu yake akifanya kazi katika eneo la California, aliziita hizi kuwa ni misukumo na sio ndoto kutoka kwa Bwana. Na hata kama ndoto hizi zingefikiriwa kuwa zinatoka kwa Bwana, Loughborough hakuwa mtu wa kawaida katika kazi na njia ya Mungu. Yaani hapa unachotakiwa kuangalia Mungu, hivi nichukue hatua gani? Tusiwe watu wa kukurupuka kurupuka, twende hatua kwa hatua. Ellen G. White Biography Volume 2 kurasa 252. Zingatia nukuu ya Ellen White. Waliondoka Battle Creek wakiwa na ratiba maalum ya wazi, wakikusudia kuwa baada ya mkutano katika jimbo la New York kutumia majuma kadhaa wakiyatembelea makanisa katika jimbo hilo. Lakini kadri ambavyo Oktoba ilikuwa inaisha kuelekea Novemba, walipokea neno juu ya afya ya dada yake na Ellen kudhoofika haraka, Sarah Belden kule Connecticut, ambaye alikuwa anakufa kufa kwa haraka, yani kifua. Baada ya ndoto mbili za kusisimua za kuwa pale, familia ya White ilibadilisha mipango haraka. Shughuli za New York zilifutwa Na mnamo Novemba 4 walikuwa ndani ya gari moshi linaloelekea mashariki. Barua zilielekeza kwamba hali ya Sara ilikuwa ya hatari. Barua ya 28 ya mwaka 1868. Na sasa Ellen alikuwa njiani kwenda kumfariji katika upinzani ambao angekuwa anaupitia katika kuacha watoto wake watano kwa idadi, mkubwa mwaka mmoja na nusu akiwa mdogo kuliko Willie. Aliongeza, kutokana na kwamba anajiandaa kuweka chini mizigo yake ya maisha, ninaweza kufanya ushindani kuwa wa hatari kidogo na kupoza na kuponya moyo uliokwaruzwa. Ibid, yani kitabu kile kile. Mmoja wa watoto watano alikuwa Frank E. Belden, ambaye baadaye alikuwa mwandishi wa makumi ya nyimbo zinazojulikana sana za Waadventista. Ellen alitumia juma akiwa na dada yake ambaye alikufa siku chache baada ya wao kumtembelea. Tuangalie hapo kanuni. Kwa wale ambao kwa wazi Bwana amewainua kama wajumbe kwa watu wake ambao kupitia hao analeta maelekezo kupitia ndoto na njozi. Anaweza kuchagua kubadilisha mipango iliyowekwa wakati wowote anapoona kuwa kuna hatari. Yaani mimi niseme hivi, Mungu ndiye mwamuzi. Huwezi kulazimisha, anaweza kubadilika saa yoyote. Ulizoea ndoto na njozi, ila Mungu ana njia maelfu ya kuwasiliana na sisi. Ellen G. White Biography Volume 6 ukurasa 136 hadi 137. Zingatia nukuu ya Ellen White. Mada moja mahususi ililetwa katika usikivu wake Ellen White mwezi Oktoba. Mhudumu wa tiba pale Boulder Sanitarium, mwanamke mwaminifu na aliyejitoa kwa kazi, alihisi kuguswa kiasi kwamba Bwana ameweka juu yake karama ya unabii. Yote ilianza na ndoto aliyoipata ikifuatiwa na ndoto zingine na njozi. Kati ya mambo mengine alikiri hilo kwamba Bwana alimwelekeza jinsi ambavyo alitakiwa kuchana nywele zake na kumweka katika mtihani kuhusiana na kama angetupilia mbali vitu tofauti kwa ajili ya Bwana. Kanuni: Shetani kwanza anaanza hadaa zake kwa ndoto moja, ikiwezekana ukweli wote, na wakati inapokubaliwa kwa moyo wote, basi huleta ndoto zingine na inawezekana hata njozi. Baada ya shetani kuleta ndoto nyingi na njozi, na hizi zinakubaliwa kana kwamba zinatoka kwa Mungu, hatimaye huwaelekeza ndugu hawa waliohadaika jinsi ya kufanya mambo ya kawaida yasiyo na maana, yaani kama jinsi ya kuchana nywele zao au kuacha jambo hili au lile ili kumfurahisha Mungu wake. Ehe, kuna kijana alikuja hapa, yeye alikuwa hali vyakula vilivyopikwa, anasaga juisi tu ndizo anaishi kwazo. Nikadhani kwamba ameongoka, hatimaye siku moja nikagundua kwamba alikuwa ni mwathirika. Nikasema safi, alikuwa anajitibu, lakini alikuwa ametushinikiza wote kwamba hakuna kula chakula kilichopikwa. Sasa ndoto zingine kama hizo, kuwa makini. Ellen G. White Biography Volume 6 kurasa 183 anasema, hatimaye basi hatukujua nini cha kufanya. Alisema ingawa katika ndoto za usiku hakika ulitolewa kwamba hatutakiwi kukatishwa tamaa kama tusingeweza kupata eneo la Buena Vista, kungekuwa na eneo bora zaidi kwa ajili ya shule. Barua ya 187 ya mwaka 1909. Kanuni: Mungu haelekezi kupitia ndoto na maono jinsi au namna gani mtu anatakiwa kufanya wakati wanapokuwa hawana hakika kuhusiana na njia ya kufuata. Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 34, Evangelism ukurasa wa 448, Youth is Instructor ya tarehe 3 mwezi wa 11 1908, Signs of the Times tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 1476, Life Sketches ukurasa wa 42. Hapo mjumbe wa Mungu anasema, usiku baada ya usiku katika ndoto zangu nilionekana kuwa ninafanya kazi kwa ajili ya wokovu wa roho. Kwa nyakati kama hizo watu maalum waliletwa katika fikra zangu, na hawa baadaye niliwatafuta na kuomba nao. Katika kila hatua Mmoja mmoja wa watu hawa walijitoa wenyewe kwa Bwana. Baadhi ya watu wetu rasmi zaidi walihofia kwamba nilikuwa nimekazania zaidi kwa ajili ya uongofu wa roho, lakini wakati ulionekana kuwa mfupi sana kiasi kwamba ilionekana kuwa wote waliokuwa na tumaini la baraka la kutokufa na walitazamia kurejea haraka kwa Kristo, kufanya kazi bila kukoma kwa ajili ya wale ambao walikuwa wangali dhambini na wakisimama katika ukingo wa hatari wa maangamivu. Notebook Leaflets, ukurasa wa 85. Nilihisi kwamba kama ningekuja mbele yako tena, ningesema maneno yale yale ambayo nilikuwa ninayasema usiku uliopita katika ndoto zangu. Nilionekana kuwa ninasema kwa kundi la watu ambao walisikiliza kwa bidii maneno yangu. Nilikuwa ninawasihi kuweka kazini nguvu zao katika kuwafundisha watoto wao kwa ajili ya maisha yajayo. Walikuwepo wengi kwenye mkutano ambao walishutumiwa kwa kweli zilizosemwa, kwani walikuwa wanatoa maelekezo yanayoongoza visivyo kwa kuadhibu na kukanusha. Walikuwa hawajafundisha watoto wao katika makemeo na mafundisho ya Bwana. Paulson Collection, ukurasa wa 77. Katika ndoto zangu nilionekana kuwa ninawasihi waumini katika Battle Creek. Nina mzigo mzito sana kwa ajili ya roho ambazo zinaonekana kuwa zimedhamiria kupigana dhidi ya ujumbe uliotumwa, kiasi kwamba ninaamka usiku kumsihi Mungu kuyafungua macho ya vipofu. Ellen G. White Biography Volume 3 ukurasa 199, Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 68, Pamphlet namba 117 ukurasa 50. Niliambiwa kukusanya nuru ambayo ilikuwa imetolewa kwangu na kuruhusu miale yake kung'aa kwa watu wa Mungu. Nimekuwa ninafanya hili katika makala kwenye karatasi. Tena wakati nikiwa katika maombi, Bwana alijifunua mwenyewe. Mara nyingine tena nilikuwa Battle Creek. Nilikuwa katika nyumba nyingi. Nilisikia maneno yako karibu na meza zako, na nilikuwa mgonjwa moyoni, nikiwa nimeelemewa na mzigo na karaha. Mambo halisi sina uhuru wa kuyaeleza. Ninatumaini sitaitwa kamwe kuyataja. Nilikuwa pia na njozi chache za kushtua. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 430. Mpendwa ndugu na dada P, roho yangu inasononeka kupita kiasi kadri ambavyo ninapitia mambo yako. Usiku uliopita fikra zangu zilikuwa zimeelemewa sana. Katika ndoto nilikuwa ninaongea pamoja na wewe ndugu P. Kujitenga kwako kutoka kwa Mungu kulikuwa wazi na ulikuwa kipofu sana kuhusiana na hali yako halisi kiasi kwamba ilionekana kana kwamba ni kusema kwa mtu kipofu, tazama, ili kujaribu kukufanya uone hali yako halisi ilivyo. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 507. Katika ndoto zangu nimekuwa ninaongea kwako kama nilivyoandika hapa. Moyo wangu unakutamani kwa jaziba. Jambo lako likiwa la kujaribu kama lilivyo, usikubali. Unahitaji uchangamfu na uamuzi. Tafuta msaada kutoka kwa Mungu. Mungu ni rafiki yako, hauko peke yako. Biblia ni mshauri wako, ni nuru kwao walio gizani. Uwe mvumilivu katika saa ya majaribu, kwani utakuwa na majaribu mapya ya kukabiliana nayo, lakini ng'ang'ania kwa Yesu na mfanye kuwa nguvu yako. Pamphlet namba 157 ukurasa wa 23, Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 532, Selections from a Testimony to the Oakland Church found in Testimony number 33. Mpendwa ndugu na dada kule Oakland, fikra zangu zinavutwa kukuandikia tena na tena. Ninajikuta mwenyewe nikiongea kwako katika ndoto zangu na katika kila jambo uko katika hatari, lakini kitu chochote kinachokuja, hebu kisidhoofishe juhudi zako za kiroho Na kusababisha dini yako kufifia katika desturi zisizo za kutia moyo. Yesu mwenye upendo yuko tayari kubariki tele tele, lakini tunahitaji kupata uzoefu katika imani, katika maombi ya bidii na katika kufurahia katika upendo wa Mungu. Je, mtu yeyote kati yetu atapimwa katika mizani na kukutwa amepungua? Tunatakiwa kujiangalia wenyewe, kuangalia misukumo midogo isiyo mitakatifu ya asili yetu, tusije tukawa wasaliti kwa majukumu ya juu ya Mungu ambayo ametuwekea kama mawakala wake wa kibinadamu. Testimonies on Sexual Behavior, ukurasa 160 hadi 61, Manuscript Releases Volume 8, ukurasa 431. Nilikuwa katika majira ya usiku kwenye ndoto zangu kuhusiana na mkutano wa afya. Nilihisi kuwa nimehuzunishwa kukuona huna furaha na umekatishwa tamaa. Lakini wakati nilipokuwa nimetaabishwa juu ya ufunuo huu kwangu, kulikuwa na mmoja akinena na wewe, Dr. Q. Maneno yake yalikukemea, lakini yalikuwa yamechangamana pamoja na huruma ya upendo. Siwezi kuandika maneno yalivyokuwa kabisa kama alivyoyasema. Nitajaribu kadri ninavyoweza kutoa maana yake. Alisema, unalea hali ya kukata tamaa, lakini katika hili huna hekima, utakuwa mnyonge na asiye na nguvu. Hii itampatia adui fursa juu yako. Mungu angekutaka ukue katika kimo zaidi na zaidi karibu na yeye, kufanana na sura na tabia ya Kristo. Moyo wako ni kiti cha hisia nyingi za fujo ambazo hukazani kwa nguvu kuzishinda. Huweki moyo wako wote na mapenzi katika kufanya kazi ili kutakasa hekalu la Roho. Fikra zako zinatumiwa pasipo hekima juu ya somo la talaka kutoka kwa mke wako. Mungu hakuongozi wewe katika hili. Tunapowaza kutoa talaka, asema Mungu hakuongozi katika hili. Hatunzi jambo hili ukifungamana pamoja na fikra zako mwenyewe. Unawaambia mawazo yako na mipango wengine, na kwa kufanya hivi unaandaa njia kwa ajili ya shetani kudhuru fikra za wengine kwa mapendekezo yako. Suala la agano la ndoa halisimami likiwa takatifu na kuinuliwa katika fikra zako kama lilivyotakiwa kuwa, na kwa dhahiri utakuwa hatarini kufuata njia ya makosa mwenyewe na kuhatarisha roho zingine kwa mapendekezo yako. Fikra zako wakati zimesukumwa juu ya somo hili haziwezi kuwa tayari kufanya kazi njema zaidi, na huwezi kuwa mtafutaji wa bidii wa mbaraka wa Bwana isipokuwa tu utakapofikia kiwango cha juu. Umefanya madhara makubwa kwa mioyo na fikra za wengine. Funga mlango wa moyo wako kwa haraka ambao umekuwa wazi kwa adui. Fungua mlango wa moyo wako kwa upana na umkaribishe Yesu kuingia. Hatimaye basi utakuwa na ulinganifu wa mzunguko wa asili yako ya kimakosa, ili kusudi uweze kuweka mwili wako wote katika kazi, ukitambua umuhimu wake. Endeleza kila nafasi ili kufanya kazi yako kuelekea juu, ukishika mvuto thabiti wa afya. Usipoteze wakati katika jambo hili. Kama ungekuwa mtu huru na mwenye furaha, unatakiwa kumpinga adui. Pamphlets number 39, ukurasa wa 3 hadi wa 4. Nimeonyeshwa mara kadhaa juu ya hatari yako na ya kuishi kwako nyuma kabisa, ambapo ulitakiwa kuwa umesonga mbele zaidi kuliko ulivyo sasa. Majukumu ambayo yamekuzinga hayathaminiwi na wala hayatimizwi. Na katika ndoto zangu ninakuandikia shuhuda zilizopita ambazo nimepatiwa kwa ajili yako katika jimbo la New York. Mungu amekupatia wewe nuru kubwa na nafasi za thamani kwa ajili ya kujua mapenzi yake na kutenda mema. Kukataa huku huathiri mtu mwenyewe na hali kadhalika wengine walioshikamana pamoja naye. Siyo tendo la kusifia kuacha wajibu, lakini ni aibu kubwa kwa muumbaji wako ambaye amekukabidhi wewe karama za mali na mvuto ambazo zitajumuisha chemchemi zako za nuru kwa ulimwengu, kama uko mwaminifu kwa dhamana yako. Nguvu zako zote ulizopewa na Mungu zinatakiwa kutumiwa. Mali zote ambazo amekuazima zinatakiwa kuwekwa katika uzalishaji wa hekima, kwa sababu sio wewe mwenyewe umenunuliwa kwa bei na unafanya biashara kwa mtaji ulioazimu kwako kwa dhamana. Mungu anakuhitaji kuweka katika uzalishaji kila karama ulioazimwa katika dhamana. Hutakiwi kuwa unajiinua wewe mwenyewe katika kupata faida, kukupatia wewe nguvu ili kufanya kile ambacho mkombozi wa ulimwengu amekuambia kutokukifanya. Msijiwekee hazina zenu wenyewe duniani, kwani mioyo yenu itakuwa katika hazina za dunia, lakini jiwekeni wenyewe hazina mbinguni, katika mifuko isiyoharibika. Manuscript Releases Volume 20 ukurasa wa 71, Manuscript Releases Volume 4 ukurasa 234. Frank, nimetaabishwa na ndoto juu ya maisha yako. Ninajua kwamba utafanya maamuzi mara moja, maamuzi kwa wakati na milele. Hutakuwa muda mrefu katika kuamua kama utakuwa mtumishi wa Kristo au mtumishi wa Shetani. Hebu Mungu akusaidie kuchagua kwa usahihi. Upotevu wa roho ni wa matokeo makubwa zaidi kuliko upotevu wa ulimwengu. Unahitaji dini. Dini huhusisha matendo na hali kadhalika imani, marekebisho ya maisha na hali kadhalika masahihisho ya moyo. Hakuna mtu yeyote anayeweza kuwa raia sahihi bila utauwa wa kweli. Yaani imani ya dhati ikiunganishwa pamoja na uchaji ulio safi kabisa. Pamphlets namba 155 ukurasa wa kwanza. Wapendwa ndugu na dada katika Battle Creek, roho yangu kwa masikitiko imekuwa na mzigo mzito usiku. Sikuweza kulala kama ambavyo nimekuwa nyakati za usiku nyingi, kwa sababu ya kutaabishwa kwa hali ya juu kwa ajili ya kazi ya Mungu na kanisa katika Battle Creek. Nilifikiria wakati kazi yangu ilipokamilika katika kuandika ushuhuda namba 31 ningekuwa huru. Lakini usiku uliopita nilikuwa kwenye ndoto zangu katika mikutano yenu. Nilisikia shuhuda zenu, nilihisi roho yenu. Baadhi walikuwa wananyenyekeza roho zao mbele za Mungu. Kwa toba na unyenyekevu walitafuta njia ili kutoka gizani. Wakati mchungaji Smith, ndugu Macklin na William Keji walionekana kutohisi roho ya toba. Na watu hawa hasa waliokuwa wamelileta kanisa katika kipindi kigumu hawakuwa kwa njia yao wenyewe ya matendo wakiongoza wengine kutoka. Nilisikia shuhuda zikitolewa kuwa na mvuto wa kutuliza juu ya watu. Manuscript Releases Volume 7 ukurasa 272 hadi 273. Baada ya muda nililala, na katika ndoto zangu nilionekana kuwa nasikiliza kwa mmoja ambaye alikuwa analeta ushuhuda kwa ndugu zetu katika nyadhifa za kuwajibika. Maneno aliyoyasema yalikuwa ya kukusudia na ya wazi, kwamba ilionekana kwa baadhi ya waliokuwepo kana kwamba taswira yake Mungu isingekuwa kweli juu ya wote waliokuwepo. Baadhi walikuwa wameguswa sana, wakati wengine walikuwa wametiwa nguvu kwamba hatua yao ya matendo ingewakilishwa kama ilivyo. Tabaka hili la pili halikuwa na upambanuzi sahihi wa dini ya kweli. Hawakuwa wanakunywa maji ya kina kutoka chemchemi ya huruma za Kristo na wema na upendo. Walikuwa na hali ya kukadiria kwa kiwango cha chini juu ya kile kinachotakiwa kuwa maisha ya Kikristo, na walikuwa wanaumizwa na kukwazwa kwa neno lililosemwa. Manuscript Releases Volume 16 kurasa 282, 1888 Materials ukurasa wa 33, Manuscript Releases Volume 9 ukurasa 216 na 325. Kama ungekuwa umeepuka swali ambalo umeeleza limetokea, lingekuwa limekuwa vyema zaidi kwenda sawasawa na nuru ambayo Mungu ameona vyema kunipatia mimi. Nimekuwa na ndoto za kuvutia sana Angalia Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 571 hadi 573, ambazo zimeniongoza kuhisi kwamba hauko kabisa katika nuru. Mchungaji D.M. Canright alikuwa anawasilisha mawazo yake juu ya sheria na kuchanganywa kwa mambo kama huko ambako sikupata kusikia. Hakuna kati yenu aliyeonekana kuona au kufahamu mabishano yake yangeelekeza wapi. Barua ya 13 ya Aprili 5, 1887, ukurasa wa kwanza na wa pili. To Elders G.I. Butler and Uriah Smith. Manuscript Releases Volume 21 ukurasa 303. Ndugu yangu mpendwa, na kuandikia maneno haya kama nilivyokuwa ninayasema kwako usiku uliopita katika ndoto zangu. Ninaomba kwa ajili ya mafanikio ya juhudi yako katika Marlboro. Hebu Bwana akupatie roho ya bidii ya maombi. Nimeogopa kwamba ungeshindwa kuja katika kiasi cha kutosha kwa Mungu ili kumwezesha kufanya kazi aliyo tayari kuifanya kwa ajili yako na kupitia kwako. Hawezi kufanya kazi hii isipokuwa tu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa sababu ubinafsi umejiandaa kuchukua utukufu ambao Mungu alitakiwa kuwa nao. Na ubinafsi, dhambi ni nini? Dhambi ni ubinafsi. Ubinafsi ni mbaya sana. Kazi ya Mungu unaweza ukaifanya kwa ubinafsi na sio kazi ya Mungu tena. 1888 Materials ukurasa 1159 hadi 1160. Nyakati za usiku chache nilikuwa ninaongea pamoja na wewe katika ndoto zangu. Ulikuwa na wasiwasi na hofu. Ulikuwa unaongea kwa nguvu yako na kisha kwa mtu fulani, na maneno yako hayakuwa ya wema na kufikiria na haki kama yalivyotakiwa kuwa. Nikiongea kwako kama wakati ulipokuwa kijana, nilisema, Yohana, unaongea pasipo ushauri. Ni namna gani unaweza kutegemea kuokoa roho ya Willie? Unatakiwa kulinda roho yako kwa uangalifu kama unavyolinda miili inayoumwa ya wagonjwa. Willie lazima awe na nafasi ya kupata uhakika wa roho yake kwa ajili ya uzima wa milele katika ufalme wa Mungu. Yesu anampenda, alikufa kwa ajili yake. Uwe mwema kwa Willie. Bwana atakuwa na rehema juu yake na kufuta kila kosa kama atakuja kwake. Roho yake ni ya thamani sana. Publishing Ministry ukurasa 135, pamphlet namba 30, ukurasa wa kwanza hadi wa pili, namba 146, ukurasa wa 16. Safari zisizo za muda, nzito za kuvuka bara na uchunguzi wa karibu zaidi wa utendakazi wa mbele katika moyo ni muhimu. Vyumba katika ofisi vinahitaji ukaguzi kusudi mambo usiyoyajua uweze kuiona na kuyachunguza. Hekalu la Mungu lazima litakaswe kusudi jina lake lisije kuacha kuheshimiwa na watu ambao hawajashikamana pamoja naye. Moyo wangu unauma kadri ambavyo katika ndoto zangu ninatembelewa na kusihiwa na watu tofauti wanaoweka upotofu katika ofisi ya machapisho yetu mbele yangu. Ninaamka kukuta kuwa ni ndoto, lakini najua kuwa ni ukweli. Ndugu yangu mpendwa, roho ya uzito ya kuwatwisha mizigo wajinga na wasioweza kujisaidia inafunuliwa sasa kwangu. Katika sehemu ya ofisi kuwa shule ya kuelimisha ili kuandaa vijana kutoa mioyo kwa Bwana. Walimu na waangalizi kwa njia ya hatua yao wanawasukumia katika uwanja wa Shetani, sio sehemu ambapo Bwana Yesu anakaribishwa kama mgeni wa mbinguni. Baadhi ya wasimamizi na watendakazi chini ya uangalizi wao wanatoa wakati mdogo kwa fikra za utaratibu wa juu na mtakatifu. Bwana hatukuzwi. Barua ya 86, 1896. Katika yote niliyosoma, hebu tuangalie kanuni ni nini. Wale ambao wanachaguliwa na Mungu kuwa na ndoto na njozi wanaoneshwa dhambi, mipango na mapotofu ya ndugu mbalimbali ambayo yamefichwa mbele ya watu. Yaani hasa hasa Wale ndugu wanaohusika katika kazi muhimu za shughuli ya Mungu. Yaani akiwa amelala anaweza kuonyeshwa maovu ya viongozi wa union au ngazi za juu au watu walio kanisani. Kwa nini? Ili awasaidie. Manuscript Releases Volume 4 kurasa 165 hadi 166, Evangelism kurasa 503. Katika ndoto zangu usiku uliopita nilikuwa ninaongea kwa kundi la vijana. Niliwaomba kuimba, karibu kabisa kushawishika. Baadhi ya waliokuwepo waliguswa sana. Nilijua kwamba walikuwa karibu kabisa kushurutishwa, lakini kwamba kama wasingefanya uamuzi wa kudhamiria kurudi kwa Kristo, kushurutishwa kwao juu ya hali yao ya dhambi kungetoweka. Mlifanya baadhi ya kukiri, na niliwauliza, je, kuanzia wakati huu hamtasimama upande wa Bwana? Kama mtampokea Yesu, atawapokea. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hupaswi kukatishwa tamaa. Njoo kwa Mkombozi ukisema, katika mkono wangu sileti bei yoyote, isipokuwa msalaba wako tu ndio ninauinamia. Barua ya 137 ya mwaka 1904. Early Writings ukurasa wa 78. Niliota juu ya kuona hekalu ambalo wengi walikuwa wanafurika ndani yake. Ni wale tu waliokimbilia katika hekalu hilo ndio wangeokolewa wakati utakapowadia. Wote waliobaki nje wangepotea milele. Makutano wengi nje waliokuwa wanakwenda katika njia zao mbalimbali walikuwa na wadhihaki na kuwabeza wale waliokuwa wanaingia katika hekalu na kuambia kuwa mpango huu wa usalama ulikuwa ni hadaa ya ujanja, kwamba kwa hakika hawakuwepo na hatari iwayo yote ili kuepukwa. Hata waliweka mikono juu ya baadhi ili kuwazuia wasije wakaharakisha kuingia ndani ya kuta zake. Advent Review and Sabbath Herald tarehe 21 mwezi wa 3 1899. Manuscript Releases Volume 4 kurasa 257. Kadiri ambavyo niliamka usiku, roho yangu ilijazwa na njaa na kiu ya haki, na katika ndoto zangu nilikuwa nasimama mbele ya watu wengi wenye bidii kubwa katika kuwasihi kumtumainia Mungu, kuwa na imani inayoongezeka na ujasiri katika Yesu, kwani ndani yake tumaini lote la uzima wa milele limejikita ndani yake. Ni mkuu kati ya maelfu 10 na wa kupendeza kabisa. Katika njia zetu zote tunatakiwa kumkiri na kumshukuru kwa mibaraka yake mingi. Malaika zake maelfu kwa maelfu na makumi elfu mara makumi elfu wameagizwa kuwahudumia wale watakaokuwa warithi wa wokovu. Wanatulinda sisi dhidi ya maovu ya muda na kuyasukuma nyuma majeshi ya giza ili kutuokoa sisi kutoka katika uharibifu. Kama shetani angepata njia yake na kufanya mipango yake, uharibifu ungeonekana kila sehemu. Kwa nini basi hatuthamini ulinzi wa thamani wa Mungu? Kwa nini basi mara chache tunazihesabu rehema zake? Kwa nini basi shukrani kidogo kumrudia Mungu? Kwa kushindwa kwetu kutoa shukrani, hatumheshimu muumba wetu. Je, hatuna kila sababu ya kutoa shukrani kila wakati? Na je, hatutakiwi kueleza shukrani zetu hata wakati kuna mambo magumu katika njia yetu? Advent Review and Sabbath Herald tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 1899, Manuscript Releases Volume 4 kurasa 257 hadi 258. Wakati nilipoamka na kutazama nje ya dirisha, niliona mawingu meupe mawili. Kisha nililala tena, na katika ndoto zangu maneno haya yalisema kwangu, tazama haya mawingu. Ilikuwa ni mawingu kama haya ambayo yalilifunika jeshi la mbinguni ambalo lilitangaza kwa wachungaji kuzaliwa kwa mkombozi wa ulimwengu. Niliamka na kutazama nje ya dirisha la behewa tena, na hapo kulikuwa na mawingu mawili makubwa Meupe, meupe kama theluji, yalikuwa ya pekee. Mawingu yaliyojitenga, lakini moja lilikaribia na kuligusa jingine, na kwa muda yangeshikamana pamoja, kisha yangetengana na kubaki pekee kama kabla. Hayakupotea, lakini yaliendelea kuonekana kabla ya adhuhuri yote. Saa 6 za mchana tulibadilisha mabehewa na sikuona mawingu tena. Advent Review and Sabbath Herald, tarehe 4 mwezi wa pili 1902. Katika majira ya usiku nilikuwa katika ndoto zangu katika mkutano mkubwa pamoja na wachungaji, wake zao na watoto wao. Nilishangaa kwamba kundi lililohudhuria lilikuwa limefanyizwa zaidi na wachungaji na familia zao. Unabii wa Malaki uliletwa kwao ikiwa unafuatana pamoja na ule wa Danieli, Zefania, Hagai na Zekaria. Mafundisho ya vitabu hivi yalichunguzwa kwa uangalifu. Kujengwa kwa hekalu na huduma ya hekalu vilitafakariwa. Kulikuwa na uchunguzi wa kina wa maandiko kuhusiana na tabia takatifu ya wale wote waliohusika na huduma ya hekalu. Kupitia manabii, Mungu ametoa mwongozo wa kile ambacho kitatokea katika siku za mwisho za historia ya dunia, na uchumi wa Kiyahudi umejaa maelekezo kwa ajili yetu. The Youth's Instructor, tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1856. Usiku mmoja nilikuwa na ndoto zote nzuri usiku mzima. Niliota juu ya kuwasihi watu kwa uhuru mwingi. Asubuhi niliamka nikiwa huru kutokana na maumivu. Nilisukuma kwa nguvu kuwa malaika wa Bwana alikuwa amenigusa wakati nilipokuwa nimelala, na niliponywa. Nimekuwa huru tangu hapo. Badiliko kamili limetokea. Manuscript Releases Volume 1 ukurasa 328. Usiku ule katika ndoto zangu nilionekana kuwa nafanya mipango kuhusiana na mali hii. Mmoja alisema kwangu na kutamka, ni jinsi gani ulivutiwa na sehemu hii? Nilijibu kwa uzuri, lakini sioni ni namna gani tunaweza tukainunua na hatuna pesa. Tunaweza kupunguza bei kwa kuuza kiwanda cha mvinyo cha jiwe. Manuscript Releases Volume 19 ukurasa 271 hadi 272. Katika ndoto zangu ninaandika vitabu na kupiga hesabu kwa ajili ya uchapishwaji wake. Maisha ya Kristo yamenivuta muda mrefu kwa sababu sijapata kuwa na muda wa kuandika juu ya mambo haya kama nilivyotakiwa. Ninaomba shauri la Mungu ili kujua kile nilichotakiwa kukifanya. Nimefanya kazi kwa bidii sana kwa ajili ya makanisa kuliko nilivyowahi mwaka huu uliopita. Kwa hiyo sina kikwazo chochote katika kuchukua mshahara ule ule ambao nimeupokea wakati wa nyuma. Kwa nyongeza ya juhudi zangu zote ambazo nimezitaja, pia nimebeba ushuhuda ambazo zimekuwa zikinielemea sana, na nimekuwa pia na kazi nyingi za kufanya katika kuwalisha wenye njaa na kuwavalisha walio uchi na kuwalipa watendakazi ambao wameajiriwa katika kazi. Wakati wa sasa ninalipa $19 kwa juma ili kuwategemeza watendakazi katika Ashfield, Petersham na Canterbury. Hakuna katika kipindi changu cha kazi ambapo kumekuwepo uhitaji mkuu wa matumizi ya fedha na mali za kiroho kama wakati huu. Ni kwa muda mrefu kiasi gani rasilimali zangu zitastahimili kupunguzwa kwa namna hii daima, siwezi kueleza, lakini namwangalia yeye Bwana ambaye rasilimali hazipungui ili kutoa kwa kila hitaji. Manuscript Releases Volume 21 kurasa 249. Ninaanza kuhisi mzigo katika kupelekea ushuhuda wangu kule mashariki. Katika ndoto niko mbele ya watu pale nikinena kwa nguvu kuu na ushuhuda wangu ukibadilisha mioyo. Hatima yangu ikoje siwezi kueleza. Ninangoja na kukesha na kuomba, na Bwana atanifundisha. Atanitangulia na kuniongoza.
Ninataka kutembea katika unyenyekevu wote wa fikra na kutembea katika upendo na kicho chake, nikifanya kazi kwa ajili ya roho ambazo lazima zitoe hesabu. Moyo wangu unalia kila siku kwa ajili ya Mungu aliye hai. Nataka moyo wangu kutulia daima kwa Mungu. Manuscript Releases Volume 21, kurasa 449 hadi 250. Ninahisi kuwa na kumekuwepo na misisimko na misukumo kazini katika jambo hili ambalo Mungu hana chochote cha kulifanyia kama ndoto yangu iko sahihi. Wakati utadhihirisha kile ambacho kwa sasa hakiko wazi, lakini hakuna wito zaidi utakaofanywa kwa wale ambao wametajwa. Mungu atamtuma yeyote ampendaye. Njia ni yake, kazi ni yake. Kama mtu yeyote amezuiwa asije kumjibu Roho wa Mungu katika michakato yao, ninasikitika, lakini tunaliacha jambo hili mikononi mwa Mungu kulitatua. Manuscript Releases Volume 21 ukurasa 313. Katika ndoto zangu niko pamoja na dada Ings. Aliniangukia kwenye shingo yangu na kusema, "O dada White, sikutaka kamwe kukuacha. Ulinifanya nikuache na ninataka kuwa pamoja na wewe. Bwana ananibariki wakati ninapokuwa pamoja na wewe." Nilisema Sister Ings, kuanzia wakati mambo yetu tunayoyapendelea hatutayaacha kamwe. Tunasimama bega kwa bega mpaka mwisho wa wakati. Tutaendelea na sehemu ya 4 ya kesho na kumalizia. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hizi ndoto lazima uzitambue. Usipozitambua utapokea mandoto ya kishetani. Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa hivi ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea kweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana. Nuru na giza kamwe havichangamani. Shilingi 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa, shilingi 20,000, 1844 mpaka sasa hivi. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, shilingi 8,000.
Pia kuna volume 1 and 2 ya vitabu vinavyoitwa Mbingu Zilishuka Chini, ambacho kimoja kitakuwa kwa shilingi 21,000. Sehemu ya kwanza ni kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, incarnation, na sehemu ya pili ni uungu, kibainisha manadharia ya kishetani juu ya nini? Ya uungu. Pambano Kuu Kati ya Mema na Mabaya ni kitabu kinachoelezea juu ya uinjilisti, shilingi 12,000. Omega ya Uasi wa Kuogofya kwa Waadventista wa Sabato, shilingi 16,000. Shirika la Kanisa la Mungu, shilingi 6,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa leo liacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850 aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ya shilingi na ya dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa ili tumalizie sehemu ya 4. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako tukiomba ya kwamba tuvuvie Roho wako Mtakatifu tuweze kupambanua ndoto za kweli na njozi za kweli kutoka katika zile ambazo ni za uongo. Maana siku hizi za mwisho hata manabii wa uongo wamejitokeza, wanatabiri ya kwao tu. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia Alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.